Naam, karibu. Katika siku za hivi karibuni mazungumzo kuhusu kuteketezwa kwa miili yamekuwa yakitawala miongoni mwa Wakenya, hasa mitandaoni.
Wengi wanafahamu tu kwa kusikia, lakini je, mtazamaji, unafahamu shughuli nzima ya kuteketezwa mwili inavyofanywa na ni nini sababu ya Wakenya wengi kuchagua njia hii badala ya kuzikwa?
Na Victor Nzioka alizuru tanuri la Kariakoo na kuandaa taarifa ifuatayo.
The body comes, the family members only are allowed here. Then we start the prayer, your pastor, everybody. Once it is being brought in, this is where it comes in. We put the coffin on this thing or the body, then we push it in until here. Once the coffin is in, we close this door. Then we let the body inside. We leave it for about 2 hours. Once it is inside, well, the body is cremated, everything. This is the kind of ashes we get out. This is your remaining in life. Hii ndio sasa inabaki. This is what normally comes out. We crush it and we have a crusher machine there. And this is what it comes in a way. This. Sasa hii ndio upande ya kuni. The body is kept on top here. Alafu tunaanza kuweka ghee. Hii ni ghee, mafuta aina ya ghee. Hii ndio tunaongezea kwa mwili na kwa kuni kwamba ilete moto na iwake kidogo zaidi haraka. Hii ni mwili ile imechomwa tayari jana, kwamba hii itaendelea kuchomeka mpaka kesho. Ile ni masaa na tutajua saa ile inakuishia. Naona sasa hii ndio vitu ile inagotwa, hii ndio sasa jivu. Hii ingine ni kuni, hii haifanywangi chochote. Hizi ni mamafupa sasa. But here end of the day utamaliziwa na 40,000. Hiyo sasa it is for none. And for Indians it is 25. It is not us to tell you what to do with the ashes. Those are your things. Wengine wanataka kuweka kwa shamba, kwa miti, apandishe miti nayo. Mwingine anaweza kuenda nayo aende awekee hapo kwa nyumba as a remembrance. Lakini kimila yetu inasemaga sisi tufanye, tunaenda kuweka kwa mto.